Wewe unanichokoza.
Nakupenda, ndio maana nakuchokoza muda wote.
Kwa utanifanya mimi babu yako, sio? Eh?
Amina.
Kumbe
Napenda kutania, napenda ukasirike.
ukiwa na kongo
Fanya hivyo.
kwenye Mungu.
Alafu nikitoka mimi ndo ukapenda wanawake wengine.
Eh,
Ndio.
nitaondoka sasa ndani.
Unaenda wapi? Tunaenda wote.
Taondoka mimi.
Hakuna kuondoka.
Kabisa.
Ah.
Niache bwana pumzike bwana.
Yaani hapa leo kwa sababu nipo.
Mm.
Hupumziki. Ukipumzika wewe tunapumzika wote.
Au sio?
Ah.
Ah, tuone.
Hata ulivyolala tunaumia.
Mm.
Sitaki bwana.
Kwa hiyo unione hivi hivi.
Ah.
Wifi, hata ufanye kitu chochote kile huwezi kutoka humu ndani. Cha kukushauri ni bora ukae kutulia mpaka kakako atakapokuja kuthibitishia kwa nini kutana na hayo mauzauza. Tumeelewana?
Kudra mwanangu. Mbona mnyonge, unawaza nini?
Niko sawa mzee.
Uko sawa? Wewe ni mwanangu na kufahamu. Unapokuwa haupo sawa na kujua vizuri kabisa kwamba haupo sawa. Unawaza nini?
Ni kweli siko sawa.
Nini shida?
Alikuja Ashley akawa ananiambia kwamba unamfahamu Kinoge. Sasa Kinoge ni mwanamke ambaye tayari ameshafariki. Nachojiuliza mimi, amemfahamu vipi Kinoge?
Ulikuwa naye hapa nyumbani?
Ndio.
Na ukamjibu nini?
Mimi nimemwambia simfahamu.
Sawa sawa. Sasa mwanangu, nahisi umeanza kuamini hapo kwamba yule mwanamke sio mwanamke sahihi kwako. Tuliongea mara nyingi sana. Huyu mwanamke sio mwanamke salama kwako wewe. Achana naye mwanangu, tafuta mwanamke mwingine uoe. Umenielewa?
Nakuelewa mzee.
Sio vitu vya kuwaza hivyo bwana. Wanawake wako wengi. Tafuta mwanamke mwingine, oa. Mimi natoka bwana.
Sawa.
Tunaona baadaye.
Ah.
Kachala mwanangu, ina maana hamna njia nyingine yoyote ambayo inaweza ikatumika kukusaidia wewe mpaka ufe afu uzaliwe upya? Inawezekana kweli? Ndio hivyo unaambiwa ufe. Mtoto mwenyewe nimebakiza wewe peke yako, afu leo hii naambiwa ufe urudi. Wewe ulisikia wapi mtu amekufa afu akarudi? Mbona haya mambo yananiumiza kichwa jamani? Mambo yananichanganya kabisa. Hawa wawili nimepoteza, ndo nasikia wapo huku wapo huku, na wewe tena naambiwa ufe urudi. Hivi kweli jamani? Nilichomkosea mimi Mungu ni kitu gani mpaka ananipa hukumu ya hivi? Ila utapona mwanangu, nitakuhakikishia unapona. Nitapambana mimi, utapona mwanangu. Sawa mwanangu?
Mwanangu, uliponigia taarifa kutaka kuoa nilijisikia furaha sana, na nikafanya kila jitihada mwanangu uweze kuoa tena kwa haraka. Lakini kwa taarifa ninazozipata mtaani, naona mwanangu yule mwanamke si mwanamke sahihi kwako. Kwa hiyo achana naye, tafuta mwanamke mwingine. Umenisikia mwanangu?
Mzee, mimi nimekusikia na nimekuelewa, lakini mimi ninavyohisi labda ile familia mimi haijanipenda. Ingenipenda basi haya mambo yote yangekaa sawa. Mimi siamini haya ambao wanazungumza huku mtaani.
Hapana mwanangu, walisema wahenga alisemwalo lipo. Ningezungumza familia peke yake, ni kweli hata mimi ningehisi hilo, lakini kila sehemu unayozunguka taarifa zake yule binti anaonekana si mwanamke wa kawaida. Mwanangu, tafadhali, wanawake wako wengi, tafuta mwanamke mwingine uoe. Yule binti sio sahihi kwako.
Kwa mzee umeshindwa kunisaidia. Mimi imani yangu ni
Hapana, kwa sababu siwezi kukusaidia kwenda kuoa matatizo, na familia yake imeshakwambia kwamba unataka kumuoa kwao ni hayupo tena, na kusaidia tukamuoe nani pale? Tafuta mwanamke mwingine uoe mwanangu, yule mwanamke sio sahihi kwako.
Mimi najua nafanya hivi lakini inaniuma mwanangu. Hali yako inanichanganya babangu. Naumia. Mimi nilikuwa nakuomba Kachala, kubali tu turudi kwa mganga. Twende akafanya hivyo anavyotaka. Hamna mganga ambaye amewahi kumuua mteja wake. Huenda kweli ukapona mwanangu. Kachala, unasikia? Lakini mwanangu, mimi nakuomba tu babangu, kubali. Naumia mama yako, nateseka, silali. Nakuwazia wewe tu. Yaani hata kula chakula kinashindwa kupita. Nakuwazia wewe mwanangu, nakuomba kubali tu twende, atakusaidia.